TV TZ Online. Elimika kupitia habari, matukio, makala na mijadala mbalimbali.
Jamii imetakiwa kuondosha fikra potofu juu ya utendaji wa wasaidizi wa sheria kwa dhana kuwa wanataka kuweka hadharani mambo ya kifamilia, hasa juu ya unyanyasaji uliotokea. Hapa wanaaswa kutoa ushirikiano na wasaidizi wa kisheria ili kuwatia hatiani wote wenye kuendeleza vitendo viovu vya udhalilishaji bila kujali nani ametekeleza unyama huo. Wakiwa katika siku ya pili ya kongamano la kitaifa la wasaidizi wa kisheria wa Unguja na Pemba, hili la baadhi ya wanajamii kuyamaliza kifamilia matatizo ya udhalilishaji limeibuka hapa na kutakiwa wasaidizi hawa kutokata tamaa kuendelea kuwaelimisha na jamii juu ya madhara ya kuwaficha wahalifu. Meneja mradi kutoka taasisi ya LSF ni Ramadhani Masele, licha ya kupongeza juhudi za SMZ kwa kufanikisha sheria ya wasaidizi wa kisheria, na anakiri kuwepo mafanikio mengi, ila dhana iliyopo kwa baadhi ya familia ya kutotoa ushirikiano kwa kuficha aibu si njema kwa jamii ya sasa.
Moja, kwa sababu jamii bado ina changamoto ya kuona kwamba shauri linapotolewa nje wanataka wao waweze kulitatua ndani kwa ndani. Kwa hiyo huyu msaidizi wa kisheria anapoanza kulifuatilia, kumekuwa na element ndogo ndogo za jamii kuanza kuona kwamba labda ni mchochezi, labda anataka kuyatoa mambo hadharani, kitu ambacho kwa Wazanzibari wengi inaonekana sio kitu kizuri sana. Lakini sisi tunasema kwa sababu kuna sheria, hakuna mtu aliyeko juu ya sheria, na sheria zipo kwa ajili ya kulinda haki za kila mtu. Kwa hiyo mimi niwatie moyo waendelee kujitoa, waendelee kufanya kazi, kwa sababu pia kazi wanayoifanya ina sapoti kubwa sana ya serikali.
Robert Zefania ni afisa mwandamizi wa mawasiliano na habari katika shirika la LSF, anasema ni muhimu kuimarisha mawasiliano kwa wadau wote ili dhana uwepo wa wasaidizi wa sheria ipige hatua zaidi ya kupambana na migogoro kadhaa katika jamii kama ambavyo imekuwa ikitatuliwa na wasaidizi hawa licha ya changamoto walizonazo.
Tumefikia watu takriban milioni 3 katika migogoro. Migogoro imepungua, na naweza kusema imepungua kwa sababu imepungua kwa maana ya kwamba huwa sisi kwenye takwimu zetu tunaangalia migogoro ambayo imeripotiwa, alafu kunakuwa na migogoro ambayo imeweza kusuluhishwa, alafu kuna migogoro ambayo tunasema imepelekwa, yani imekuwa referred, labda imepelekwa kwenye chombo kingine, chombo cha mbele, imepelekwa polisi ama imepelekwa kwenye baraza la kata, kwa sababu wao pia wanasoma migogoro kama hiyo.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hili wanabainisha faida za kazi wanazozifanya licha ya changamoto wanazokabiliana nazo.
Nawashauri wananchi wenzangu tufanye hili swala, ukipatikana na tatizo uweke mawasiliano baina kituo cha polisi pia na mtu binafsi, hata na wanasheria pia, utapata manufaa zaidi.
Leta na tunasaidia kuwapeleka katika vyombo vya sheria pale wanapokuwa na migogoro mbalimbali, lakini pia tunakuwa nao kwa karibu zaidi ili kuhakikisha kwamba shida zao, haki zao tunazipeleka katika njia ya ukaribu.
Unyonge wa kutokupata wasimamizi wa kesi kwa wananchi utapungua sana kwa uwepo wa wasaidizi wa kisheria, na ni faraja pia kuwepo kwa makongamano mbalimbali ya wasaidizi hawa. Sharifa Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online ni tunu yetu, elimika zaidi.